Abiria wawili wa kike wanadai haki baada ya wahudumu wa matatu yenye nambari za usajili KAS 349L kuwashambulia walipoabiri matatu hiyo kutoka kituo cha Prestige hadi Racecourse kwenye barabara ya Ngong hapa Nairobi. Abiria hao Alice Sanya na Mercy Kiplamai ambao ni wafanyakazi wa Royal Media wanasema walishambuliwa baada ya kupinga hatua ya kondakta kubeba abiria kupita kiasi. Waliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi Kilimani na sasa wanaitaka idara ya polisi kuchukulia suala hilo kwa uzito kwa kuwa Wakenya wengi sasa wanalazimishwa na wahudumu wa matatu kurundikana katika magari.
Tulikuwa tumepanda gari kwa stage ya Prestige tukienda Racecourse, then tukakaa wawili wawili venye natakikana, alafu baadaye tukifika stage ya Adams, conductor akaanza kuinsist lazima bebe watatu watatu. So mimi na my colleague tukakataa, hatuwezi tukabeba watatu watatu. Akarudishia my colleague fare, akamwambia ashuke chini. Mimi hakuwa amechukua pesa yangu, akaniambia nisimlipe. Akachukua luggage yangu akaweka chini, akanivuta akanitoa nje. Driver akatoka huko kwenye alikuwa amekaa kwa siti ya driver, wakakuja wakanivuta. So mi nimesimama chini, wakaniambia hii gari si yako na hakuna mahali utatupeleka. So nikienda kuchukua picha registration number ya gari kama evidence, wakakuja wakaanza kunitwist mkono, waninyang'anye simu, wakapasua simu, wakaniambia huwezi ukachukua hii gari picha. But my colleague alikuwa amewachukua video venye walikuwa natutukana.